Unajiuliza maswali mengi, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini?
Wibaza byinshi ku bwawe, kubera iki, kubera iki, kubera iki, kubera iki?
Lakini kwa naona mbele yako kulikuwa na mipango ya kuondoka Kigali kutafuta sehemu ya kuanzisha maisha, lakini Mungu ananiambia ubaki kwanza hapa, kwa sababu naona neema inakuanzia hapa hapa Kigali.
Ariko ndabona imbere yawe wari ufite imigambi yo kuva i Kigali kujya gushaka ahantu yo gutangirira ubuzima, ariko Imana irambwiye ugume inaha i Kigali kubera ko nabona ubuntu buzaguhera hano hano i Kigali.
Nilikuwa naona mkono wa Bwana kutembelea maisha yako, na utashuhudia Bwana, utashuhudia Bwana.
Mbonye ukuboko kw'Imana kugendera ubuzima bwawe, kandi uzashima, uzashima.
Kuna neema inatembea.
Hari ubuntu bugendagenda.
Simama niongee na wewe.
Haguruka mvugane nawe.
Kuna vita, hiyo vita umeipiga sana.
Hari intambara, iyo ntambara warwanije cyane,
Hiyo vita ni vita ya breakthrough, ya kutoka kwenye kimaisha,
ni intambara yo kuva mu buzima,
ya kutoka kimaisha, kwa sababu naona mtu
yo kure ubuzima bukanga, kubera ko ndareba hari umuntu, uwo muntu ari hafi yawe, ariko ndabona isura y'umugabo, ariko hari icyo yagukoreye,
huyo mtu alikuwa karibu na wewe, lakini sura ya mwanaume, lakini kuna jambo alikutendea haijawahi kufutwa kwenye moyo wako.
yahanagutse ku mutima wawe, ariko ndabona uyu munsi hari ubuntu bushya buje ku buzima bwawe.
Lakini naona leo kuna neema mpya ya Bwana kwa maisha yako. Mama, nataka niongee na wewe.
Mama, ndashaka kuvugana nawe.
Wakati naongea naona umeshika Biblia alafu umesimama kwa kanisa unahubiri.
Igihe navuganaga n'uyu, mbonye ufashe Bibiliya, mbonye uhagaze mu rusengero uri bubwiriza, mbonye mu ruhande rwawe hari umuntu wambaye kositimu w'umugabo uhagaze.
Nikaona karibu na wewe kuna mtu amevaa suti, mwanaume amesimama. Mungu ananiambia kuna mwanaume karibu na wewe ana neema ya uchungaji.
Imana irambwira ngo ufite umugabo mu ruhande rwawe, afite ubuntu bw'ubushumba, ndabona ari umushumba, ariko Imana irambwiye ngo hari ibibazo byinshi by'ubuzima bwe, kubera ko yasenze cyane, yashatse umuryango wo kugira ngo asature yinjire mu buzima, ariko nta muryango abona.
Naona ni mchungaji, lakini Mungu ananiambia kuna maswali mengi juu ya maisha yake, kwa sababu ameomba sana, anatafuta mlango ya kupenya kimaisha, lakini haoni mlango. Lakini Mungu alikuwa ananiambia anaenda kuwafungulia mlango juu ya maisha yake.
Ariko Imana irambwiye ngo igiye gufungura umuryango ku buzima bwawe.
Mungu ananiambia nikwambie, umwambie asiogope, umwambie asiogope.
Imana irambwiye ngo mubwire, mubwire ngo ntatinye, mubwire ngo ntatinye.
Ameitwa na Mungu, lakini ana vita kwa maisha yake, kwa sababu hiyo vita imetoka kwa familia yake.
Yahamagawe n'Imana, ariko afite intambara ku buzima bwe, kubera izo ntambara zavuye mu miryango yawe.
Ninamwona kwa muda mrefu alikuwa mbali na wazazi wake, kuna vita ilitoka, naona kuna mishale, lakini Mungu ananiambia niwaambie msiogope, yuko pamoja na ninyi, yuko pamoja na ninyi.
Ndamubona mu gihe kinini yari kure y'ababyeyi be, hari intambara yabaye, ndabona hari imyambi yoherejwe, ndabona baraswa. Mubwire ngo ntimutinye, ari kumwe n'Imana, turi kumwe n'Imana.
Kuna jambo ataenda kufanya, kuna jambo ataenda kufanya, kuna jambo ataenda kufanya, kuna jambo ataenda kufanya.
Hari ikintu agiye gukora, hari ikintu agiye gukora, hari ikintu agiye gukora, hari ikintu agiye gukora.
Mungu ananiambia.
Imana.